I know you've heard about the escalating cases of prostitution especially in the major cities za Kenya, Eldoret, Nairobi. So, but mimi sijaijua kama inaweza fika hii extent. Unajua I've been hearing about that. Sijaijua kama imefika hii extent. So, kuna hii story, na ni ukweli, it's a real story. In Pipeline, unajua I used to about wenye wanauza, wanakuja wanabishia their customers. Lakini sasa hii nayo imeenda extent ingine kali sana. Yaani mi sikufikiria kama hizo services mtu anaweza kopeshwa. We. So, there's this guy ni best yangu. Na hizo side za Pipe. So huyu msee alikuja akanikopa do. Maana ni story nawaambia ya ukweli. Huyo jamaa alikuja akaniambia kuna ngori ya 3500 nimsaidie. Sasa jaribu kumuuliza like nilimuuliza ni nini, kwani shida ni gani? Yeye akaniambia wewe nitumie tu, wewe ni sort. So afterwards jamaa akaamua kaenda akakata maji kiasi, akaamua sasa ku open up shida ilikuwa gani. Najua hutaniamini, lakini acha niwaambie anyways. So huyu jamaa alikuwa aliniambia tu alikuwa amezoea kwenda weekends, mostly weekend anaenda anachukua mwanadada hapo mzuri ananunua. So ikafika pahali ukapata ako na wale loyal customers, yani ako na loyal, yeye ni loyal client kwa wanadada fulani hapo, to an extent of anaweza kopeshwa services, anaweza uziwa alipe baadaye. So anakuja anauziwa sijui 300, 500, wanapangisha, anauziwa, anakopeshwa. Next time akikuja anakata hii deni ya last, tuseme kama alikuwa amedaiwa 500 anakata so, analipa so mbili, anaongezewa deni ingine, anafanyiwa service, anaongezewa inaenda 700 hivyo. Then ikaenda ikafika hadi 3500. Sasa mimi nikamuuliza, my brother, yani umekopeshwa services kama hizo? Nimesikia watu wako na deni za vitu mingi sana, lakini hiyo uko na hiyo deni. So ndio alikuwa ananiuliza, my brother, niambie kama singekukopa hiyo pesa na nipelekwe kotini, sasa kesi ingekuwa nimedaiwa, nimekosa kulipa nini? Hiyo ndio kitu alikuwa anaogopa. So mimi nilimwambia area o. Lakini sasa hii nayo imeenda extent ingine kali sana. Yaani mi sikufikiria kama hizo services mtu anaweza kopeshwa. We prostitution na prostitution sio kitu poa because we have this growing cohort na unajua they will adapt to the society venye iko. So mtu anajua hii ikikosa plan A, ikikosa plan B, ikikosa kuna the other means of making money, especially to the growing young girls. So hii si kitu poa kabisa kabisa.